Kuhusiana na maandamano ya Gen Z yalivyokuwa yakifanyika, na kauli yake ya mwisho kama ulivyokuwa ukimsikia, amezungumzia kuweze kuwekwa kipengele na sheria ya kuweza kudhibiti fedha ambazo kila mwanasiasa anaweza kutumia wakati wa kampeni za uchaguzi, ambazo anahisi kwamba zitaweza kupunguza utoaji wa rushwa, kuwahonga wapiga kura na kuhakikisha kwamba kutakuwa na usafi katika zoezi zima la uchaguzi humu nchini. Ninaye studioni Make Chakara ambaye tutakuwa tukiyazungumza masuala ya kitaifa ambayo pia jana tumemwona Kalonzo akizungumzia swala la mdahalo na pia masuala mbalimbali, lakini tuanzie pale katika ile hotuba yake ya hivi leo. Tumemwona Kalonzo akiwasifia sana Gen Z kwamba imeleta unadhifu fulani, imeleta umoja wa taifa ule ambao haukuwepo, kwa sababu vijana hawa wameungana bila kujali kabila, tabaka. Wao wanasema tu hawana kabila, hawana tabaka, hawana uongozi. Kwako wewe unadhani hilo limeweza kuafikiwa kweli kama anavyosema yeye?
Kweli ni kwamba tangu vijana hawa wa Gen Z waanze hii mikakati ya kuhakikisha kwamba serikali inawajibika, mambo mengi yamebadilika. Jinsi ambavyo tunavyotazama, vile ambavyo washikadau katika taifa, wananchi wote kwa jumla wanafanya kazi, mambo mengi yamebadilika.
Ndio.
Lakini swali la muhimu ni je, baada ya haya yote tutakuwa tumetimiza nini? Lipi?
Ndio.
Na hilo ndio swali kuu hasa, tunataka tutimize lipi? Tukitazama yale matakwa ya Gen Z walipoanza maandamano yao, na tuliona matakwa waliokuwa nayo, lakini yale ambayo yapo sasa hayakuwepo katika yale matakwa original ya Gen Z. Utapata sasa kila mwanasiasa anaongea, wakati wanazungumza wanasema Gen Z, Gen Z, lakini ukiangalia kongamano la hao wanasiasa wote, wale wamesimama nyuma yao, wale wameandamana nao katika vyombo vya habari, kwa press conferences, hakuna Gen Z hata mmoja. Unapata ni wazee, watu wa zaidi ya miaka 70, 60, lakini kwa sababu hii mikakati yote ilianzishwa na Gen Z, unapata kila mtu anazungumza, ana make reference to Gen Z, lakini ile agenda ambayo wanasukuma si ya Gen Z. Wengi wao wanasukuma agenda zao. Kwa hivyo hiyo tu peke yake ndio kuna tatizo. Wakati Gen Z walipoanza, kitu hasa ambacho kiliwaleta barabarani na ikawafanya kufanya maandamano ni kwamba kuwe na mabadiliko katika serikali, na ile ambayo ilikuwa on top of the agenda ilikuwa ni kwamba ile finance bill isifanyiwe hata mabadilisho, itupiliwe mbali yote. Na wakaweza kushurutisha hadi rais akatupilia mbali ule mswada wa fedha. Kwa hivyo Gen Z, hata ukienda online ukiangalia, wengine wanasema yale tulianzia tuliweza kuyafikia. Kwa hivyo hatuwezi sasa kujua kama huu mwelekeo mpya unaendeshwa na Gen Z. Labda kuna Gen Z wachache ambao wanaona unajua kama vijana sasa, unajua tuko na changamoto, vijana wengi hawana kazi.
Ndio.
Wengi wanasema wacha tujipatie shughuli angalau, kwa sababu mchakato huu ni sisi ndio tulioanzisha. Hatuwezi tukawacha vacuum watu wengine wakimbie nayo, ile hali sisi ndio tulikuwa waanzilishi wa mchakato huu. Sasa naona pia pale pale katika wale vijana wa Gen Z kuna mgawanyiko. Kuna wale ambao walikuwa focused kwa ile the original demands zao na wanaona wametimiza, lakini kuna wale ambao wana mawazo ya kwamba sisi ndio tulianzisha mchakato huu na tukiacha ile vacuum watu wengine wakimbie nayo, wataenda alafu waanze kutafuta haja yao wenyewe ama their own interests, mahitaji yao wenyewe.
Mahitaji yao.
Na sisi hapa yale tulikuwa tunahitaji bado hayajatimia yote. The finance bill ilitupiliwa ndio.
Je, unadhani kwamba kweli mswada wa fedha wa mwaka 2024 umewekwa kando kwa sasa, lakini taifa lazima lisonge kuanzia tarehe 14 Julai, taifa lazima lisonge na bajeti mpya. Kwa sasa hivi hakuna mengi yanafanyika.
Yeah.
Nilikuwa na dereva mmoja leo akiniambia kwamba hata labda tulichezwa, Lakini mswada wa fedha ni huu huu, itabidi utumike kwa sababu hakuna ambacho kinafanyika bungeni kuhusiana na hilo.
Hapana, siasa rais wakati aliandika ile memorandum ambayo alirudisha ule mswada bungeni, bunge tayari ilikuwa katika recess, unaona, na hakuna obligation ya kurejesha wabunge bungeni ili waangalie ile memorandum ambayo rais alituma.
Bungeni. Ndio.
Lakini hata hivyo kuna ile kamati ambayo husika baada ya kupokea hiyo, na spika ameshawasiliana na kila mjumbe kueleza kwamba ule mswada tuliopitisha rais amerudisha na mabadiliko yanahitajika. Kwa hivyo kila mbunge anaelewa kile ambacho rais ameomba bunge ifanye. Lakini la muhimu ni kwamba hatuwezi kuwa na vacuum. Ile sheria ya Finance Bill 2023, Finance Bill 2023 ndio still iko in force. Kisheria hatuwezi kuwa na vacuum. Kama hii Finance Bill 2024 haitapitishwa, basi ile 2023 2024 financial year, ile Finance Bill ya 2023 ndio bado itaendelea kutumika. Na kile ambacho watu wengi hawafahamu ni kwamba kuna disadvantages nyingi sana.
Ndio.
Kwa sababu kulikuwa na tuseme ushuru ambao ulikuwa katika Finance Bill ya 2023 ambao wale ambao walikuwa wanaathirika nao walikuwa wameomba ibadilishwe, ipunguzwe, ambayo ilikuwa imepunguzwa kwa Finance Bill 2024 kwa sababu ya ile lobbying na nini. Lakini sasa kwa sababu ya jambo moja na pia siasa kuingia ndani, Finance Bill 2024 tumetupa. Wale ambao walikuwa wanaathiriwa na ule ushuru ambao labda ulikuwa juu ule financial year 2023 2024 wataendelea bado
Tunabaki kwenye ugumu ule ule,
ugumu ule ule. Kwa hivyo hakuna mabadiliko. Kwa hivyo bado tuko na finance bill bado, na ni ile ya 2023, na hiyo ndio itaendelea kutumika.
na ndio ambayo wameilaumu sana, imebadilisha maisha, manake ndio wamehisi kwamba imeleta sokomoko lote hili kabla ya kufika huu.
Ndio hiyo sasa. Wakati mingi wakati tunaanza kugombania kitu ama kusema tunataka hii, hii hatutaki, ni lazima watu wafikirie. Lazima sheria at any given time kwa financial year, lazima sheria finance bill iwepo. Wakati kama ya 2024 ingepitishwa, basi ile ya 2023 ndio ingekuwa repealed, sasa ingekuwa imewekwa kando. Lakini kwa sababu ya 2024 haijaingia in force na haikutiwa sahihi na rais, inamaanisha ile ya 2023 bado ndio inaendelea kutumika. Kwa ile tax regime ambayo ilikuwa inatumika collect revenue 2023 2024 ndio bado itaendelea kutumika.
Sasa wameshinda ama hawajashinda?
Kuna wale wameshinda, kuna wale wameshindwa, lakini nadhani Kenya pakubwa imeweza kupoteza. Yeah, nadhani tu hiyo Finance Bill 2023 2024, wakati ilianza mapema ndio ikaanza mchakato huu wote, imeweza kuleta mabadiliko mengi sana na imeweza kubadilisha mtazamo wa wananchi na vile vile kufanya wananchi kuhusika pakubwa katika mchakato wa kuamua jinsi ambavyo taifa ama uongozi unatenda kazi. Kwa hivyo imesaidia upande huo, lakini upande huu mwingine bado imeleta bado changamoto, kwa sababu bado kutakuwa na ule upungufu wa revenue ambayo itakolektiwa huu mwaka wa takriban shilingi bilioni 346. Hiyo inamaanisha kwamba ile deficit tulikuwa nayo ya bilioni karibu 600, sasa ukiongeza hii bilioni 300 karibu 50, inamaanisha tunaenda kukopa tena karibu trilioni moja.
Ambayo inaweza kupandisha
Kwa hivyo pia inamaanisha deni yetu ya taifa inaenda kuongezeka pakubwa,
kufikia trilioni 11.
karibu inaelekea inapita.
Mgeni wa jana alisema kwamba hatujaanza kulipa principal, tumelipa tu, tunalipa tu ushuru peke yake.
Bado interest ndio hiyo tunalipa interest, riba tu ndio bado tunalipa.
Ndio tulikuwa naye jana hapa, riba peke yake ndio tumekuwa tukilipa. Lakini kuna swala limeibuka kati ya haya yote, rais akitoa nafasi ya mazungumzo ya watu 150 kuja kukaa kujadili masuala ibuka ya taifa. Unadhani tunahitaji mazungumzo haya kwa sasa hivi ama yale yaliyowasilishwa na Gen Z yanaeleweka na rais Anao mkondo anaostahiki kufuata badala ya kuitisha mazungumzo haya ya wiki moja.
Unajua, Gen Z walianzisha mchakato huu, lakini ni muhimu pia tuelewe kwamba taifa hili ni letu sisi wote na kila Mkenya ni mshikadau katika masuala ya taifa.
Ndio.
Kwa hivyo sio Gen Z peke yake ndio wanaumia ama ndio wanakerwa na jinsi ambavyo kila wote, sisi wote, hata bora Mkenya yupo yote, hata yule wa miaka 100 pia anaathiriwa na ikiwa serikali haiendeshi vizuri ama masuala sio haiendi vizuri,
Ndio. Ni vizazi vyote, Gen X, Alpha. Ndio.
kila mtu anaathirika. Kwa hivyo ni muhimu Gen Z pia waelewe kwamba kila Mkenya ni mshikadau, sisi wote ni washikadau. Kwa hivyo ni muhimu kila mmoja sasa kuhusika, kwa sababu swala hili ni swala ambalo linagusia taifa zima. Ni muhimu wakati rais anasema tuje wote tuweze kuwaza pamoja, ili kwamba hata Biblia ukisoma kitabu cha
Bila shaka.
Isaiah 1:18 inasema come let's reason. Mungu anasema njoo, njoo tuwaze pamoja. Kwa hivyo ni muhimu wananchi Gen Z kuelewa na vijana kuelewa kwamba hata sisi ambao sio Gen Z, sisi pia ni washikadau katika taifa. Kwa hivyo wakati rais anapoitisha ana create ile platform ya Wakenya kuzungumza na kujadiliana, ni muhimu watu wote wahusishwe kwa sababu sisi wote tunaathirika. Yeah.
Naam. Lakini pia wamehisi kwamba ni wanasiasa ni kama wameingilia huu mchakato mzima, kama ulivyoanza kuzungumzia awali kauli kama hiyo kwamba wanasiasa wameona mwanya umefunguka na wao ndio wamekuwa wa kwanza kuingia katika huo mwanya.
Hapo sasa ndio kuna tatizo, kwa sababu Gen Z walipokuja walisema kwamba hao hawana kabila, hawana uso, they are faceless, they are leaderless.
Ndio.
Na wakati umeanza kuibua maswala ambayo ni muhimu, ambayo yanagusa kila mmoja katika taifa ama mwananchi, kila mwananchi, ni lazima tuweze kuwa na mjadala.
Ndio.
Na wakati tunasema tuwe na mjadala, hatuwezi kuwa na mjadala pasipo na wahusika katika mazungumzo. Na hapo sasa ndio changamoto inakuja, wakati Gen Z bado wana insist, wanasema hao hawana viongozi. Sasa wakati tunataka kuwa na mazungumzo ya mjadala, hao wanasema wanasiasa wameingia. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu Gen Z wakati rais alisema leteni viongozi wenu tuweze kuzungumza, au akasema hatuna viongozi, na sababu ambayo walipeana ni kwamba hatutaki wamezwe na system, wapewe pesa alafu watudalalishe.
Ndio.
Kwa hivyo hayo ndio those were their fears. Walikuwa na hofia kwamba wale viongozi wao iwapo watajitokeza wataweza kumezwa na system. Lakini sasa kwa sababu bado kuna ile haja ya mazungumzo na wanasiasa kuwa wanasiasa wameona hapa kuna mwanya. Kwa hivyo wale Gen Z kwa kutotoa viongozi wao kwenda kwa mazungumzo ama kutokuja katika meza kwa mazungumzo, kwa sababu hao ndio walitibua mjadala huu, hao ndio walianzisha, wali create hiyo vacuum. Unaona? Sasa wanasiasa wanaona, kwa sababu wao ni viongozi pia, wanasema tukisema tunakaa hapa tunangoja hawa watoto waje, na wamesema hawana viongozi na bado taifa letu linazama, sasa tutakuwa tunadalalisha hatima ya taifa zima. Kwa hivyo viongozi wakajitokeza. Sasa italazimu wale Gen Z watume viongozi wao waje mezani pia. Hawawezi kuendelea kusema hatuna viongozi, ili hali yale ambao masuala ambayo wameibua ni masuala ambayo ni mazito na yanahitaji sisi kuwa na mazungumzo na mjadala. Nakumbuka rais pia alisema
Nataka nikwamishe kauli yako hapo, nikirudi tu tuendelee hapo.
okay, sir.
Lakini pia wao Gen Z wana masuala yao ambao wameibua na hisi hayahitaji mazungumzo. Nitakuja kukueleza uyachanganue kama unadhani kweli hayahitaji mazungumzo ama yanahitaji mazungumzo. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kusikia kauli yake Margaret Chakara ambaye ni mchanganuzi wa sera za umma na vile vile mchanganuzi wa masuala ya siasa humu nchini. Usiende mbali mtazamaji.